Mjadala kuhusu agizo la Rais Uhuru Kenyatta kutaka mali ya maafisa na viongozi wa serikali kuchunguzwa unazidi kushika kasi, huku spika wa bunge la Senate Ken Lusaka na seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo wakiunga mkono agizo hilo, wakilitaja kuwa hatua muhimu katika kutokomeza ufisadi humu nchini. Wakizungumza mjini Busia, wamewazomea wanasiasa ambao wanatilia shaka agizo hilo kwa madai kwamba halina misingi ya kisheria na kufafanua kwamba katiba inawataka wafanyikazi wote wa umma kutangaza mali yao.
And we support the president vile amesema lifestyle audit, wacha watu waangaliwe. Yeah. If you are employed one year ago and you own an Airbus or you own a supermarket, helicopter, kwani wewe tueleze ile miujiza umetumia, sisi tumie pia tukue pale. If not, you must account for what you have. It's because we must bring this country back to its senses. We must look, check where the rains began to beat us.
People in Kenya are beginning to say that, you know, what Uhuru and Raila agreed, and therefore people are being arrested and prosecuted, that there is no law for lifestyle audit. There's a law in Kenya today which requires the commission, the Anti-Corruption Commission, they can, in appropriate cases, demand of you to explain your assets. Lakini that law is there and it's not being applied effectively. Na zile wizi ambayo inaendelea Kenya, kama ingekuwa imewekwa kwa budget to give to the women, to empower women, Kenya would be a greater nation than you can ever think.
Na washikadau katika sekta ya utalii kaunti ya Taita Taveta sasa wanataka mgao kutoka kwa utalii ambao unatokana na kumbukumbu za maeneo ya mapambano wakati wa vita vya kwanza na vya pili duniani. Utalii huo unajumuisha safari za watalii kuzuru maeneo ya kivita kwa ajili ya kujionea jinsi mambo yalivyokuwa au kwa sababu za kimasomo. Na sasa wamiliki wa mahoteli pamoja na wahifadhi wa wanyamapori katika kaunti ya Taita Taveta wamejenga bamba la taarifa ili kuwaenzi wanajeshi wa Kiafrika katika eneo la Mwashoti.
The monument here is in remembrance of the Africans who took part in the war, World War I, 1914 to 1918, and were never mentioned anywhere. And it is in the first ever fort which was built by the British when the British soldiers arrived. You go all over, you go to Taveta, we have the memorial war grave, we've got one in Voi, and even we have one in Maktau for the Indians and another one for the Indians in Taveta.
Na Wizara ya Madini na Mafuta kwa ushirikiano na kaunti ya Taita Taveta itaanzisha zoezi la ukaguzi wa idadi ya wawekezaji katika sekta ya uchimbaji madini katika eneo hilo. Katibu msimamizi katika wizara hiyo, Injinia John Musonik, amesema kwamba zoezi hilo la ukaguzi linalenga kubaini wawekezaji ambao walipewa leseni kihalali kuweza kuendesha shughuli za uchimbaji madini katika eneo hilo.
Tunajua kwamba kumekuwa na shida kubwa sana kuhusiana na mambo ya consent, yani idhini ya kuchimba madini katika shamba za wenye shamba private, lakini tunasema leo kama viongozi wote kwamba ni vizuri kupata consent kwa kila mtu, kama ni county, kama ni private land owners, kwa njia ambayo inaeleweka.
Wale ambao wako na consent ya kufanya kazi ndani ya kaunti hii ama ya kuchimba madini ndani ya kaunti yetu, tunaweza kujua kwanza ni kina nani, alafu kupitia county government na serikali kuu tutazidi kuangalia ni vipi basi wali acquire hizi consent, ili tunapokwenda mbele tunajua lazima tujue kwamba wananchi wameridhika.
Lazima tusukume zile regulations zimaliziwe. Kwa mfano kama hiyo ya kufungua mining royalty fund bado haijafunguliwa. Ikifunguliwa then serikali kuu itapata 70%, ile 20% itaingia pia kwa hiyo fund na 10% ya communities wataweza kuipata. Kabla ya hivyo hazitaweza kupita. Hizo regulations ziletwe kwa Senate, ziletwe kwa National Assembly, tuzipitishe.
Zaidi Watu 1,000 wamepoteza maisha yao katika ajali za barabarani tangu mwezi Januari mwaka huu. Haya ni kwa mujibu wa afisa ambaye anahusika na mafunzo ya usalama barabarani katika makao makuu ya polisi wa trafiki Dolly Odwori. Amesema ajali nyingi zimetokana na makosa ya binadamu na kutoheshimu sheria za barabarani. Akizungumza mjini Busia, Odwori amehusisha ajali nyingi katika eneo la magharibi mwa Kenya na waendeshaji wa pikipiki na madereva wa matingatinga ya kubeba miwa.
Tuko na majali mingi sana kwa barabara. Hiyo majali mingi over 95% inafanyika ile kitu ya polisi sisi tunaita man made. Lazima tutoke na tutii na tujaribu kuongea na wenzetu, tujaribu kubadilisha tabia, attitude change. Lazima tu change. Hatuwezi kukaa chini na tuone tu imeendelea imeendelea namna hiyo. We must talk, we must talk.
Na mtazamaji, baada ya kuangazia jinsi ushanga unavyotumiwa na wahudumu wa afya wa kujitolea katika kaunti ya Turkana ili kubaini maradhi kama vile nimonia miongoni mwa watoto, mwanahabari wetu Shadrack Miti anaangazia ushirikiano uliopo baina ya wahudumu hao wa kujitolea na wauguzi katika utaratibu wa kuwatuma watoto wagonjwa kutoka vijijini hadi kwenye vituo vya afya kwa ajili ya tiba maalum.
Huyu ni mtoto mgonjwa ambaye amekuwa akihudumiwa na mhudumu huyu wa kujitolea katika eneo la Loima, kaunti ya Turkana. Mhudumu huyu yupo hapa kufuatilia iwapo mama mzazi amekuwa akimpa mwanawe dawa kwa mujibu wa maagizo aliyopewa. Ingawa wahudumu wa afya wa kujitolea wanaweza kuyapima na kuyatibu maradhi kama vile malaria na kuendesha, hawaruhusiwi kuwatibu watoto walio na maradhi ya nimonia. Ila wanastahili kuwatuma watoto wanaougua nimonia kwenye vituo vya afya kwa ajili ya tiba maalum.
So they are acting as like, in quote, village doctors, and they're helping a lot to improve access of households and communities to healthcare.
Mtoto huyu anaugua nimonia, lakini kutokana na sera ya afya nchini Kenya inayopinga wahudumu hawa wa jamii kuyatibu maradhi ya nimonia, ikawa ni lazima kwa mhudumu huyu wa afya wa kujitolea katika jamii ampeleke mtoto kwenye zahanati kwa matibabu maalum ya nimonia. Katika kituo cha afya cha Lobei, muuguzi mkuu aliitegemea ripoti kutoka kwa daftari lile lenye historia ya ugonjwa wa mtoto huyu ili kujua ni vipi atamshughulikia, na baada ya vipimo ikawa kwamba mtoto alazwe kwa matibabu zaidi.
Nimepata pneumonia bado iko, nimemweka kwa dawa ingine ile inafuata ile alikuwa anatumia. So dawa ya shindano. Ataendelea na hiyo dawa ya shindano kwa siku 5. Kisha sasa akipona sasa nimrudishie yule CHV. Kuna maagizo pia nitampatia yule CHV wakati sasa atamrudisha pale kwa kijiji.
Muuguzi huyu anakiri kwamba tangu kuchipuka kwao, wahudumu wa afya wa kujitolea kijijini wamekuwa nguzo muhimu zaidi katika mchakato mzima wa kutoa huduma za afya na tiba.
Kwa sasa ile uhusiano tuko na hawa CHVs wamejaribu kunirahisishia kazi yangu, kwa sababu kuliko watoto wote kuja hapa kwa hospitali, kuna watoto wanatibiwa pale wanapona, wanabaki huko nyumbani.
Health workers go and supervise them when they are doing their work. And that one has created confidence to the community members that these are also really doctors who can assist them.
Matumizi ya ushanga katika kuhesabu na kubaini iwapo watoto wanaugua nimonia sio tu maarufu miongoni mwa wahudumu wa afya wa kujitolea. Wauguzi waliohitimu katika kaunti ya Turkana wameisifu mbinu hiyo. Wanasema mtindo huo ni sawa tu na ukaguzi wa mahabara. Shadrack Miti, KTN News.